Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwanza yeye ndio ametupa kibali na ruksa mpaka sasa hivi tuko hapa tukiwa na afya njema, ambazo afya tulionazo na uhai tulionao uko juu ya uko chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo hilo kwanza nishukuru, sababu kila mahala ambapo wanadamu ama Waislamu wanapokaa mahala kwa ajili ya kujadiliana juu ya dini tutaiacha iendeleje katika vizazi vyetu, nadhani huwa Mwenyezi Mungu anatuma malaika wanachunguza dunia nzima kwamba wapi watu wanakaa katika jambo la kufanya dini yake ibaki katika vizazi vijavyo. Kwa hiyo ndio maana nimshukuru kwanza kwa kutupa wasaa huo, na masikio akiwa nasikia na macho yanaona. La pili kwamba nimshukuru mwenyekiti wangu wa mkoa, nadhani mimi na yeye tuko tunafahamiana toka juu juu, wengine tumekutana kwenye masemi kule Shinyanga, nimekuwa tujaongea leo mengi zaidi, na nilikuwa sijamfahamu vizuri kiundani, lakini katika maongezi alivyoongea leo nikajua huyu bwana yuko vizuri, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akachukua uongozi akawa anapeleka madaraka yake kwa tuseme kwa kifujo au kwa kimabavu kwamba atakapendana ndio mimi. Lakini yeye mwenyewe akaeleza waziwazi kwamba hii dini inaenda kwa shauri, kwa kushauriana. Yaani amechukua namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Na tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ameumba hata wadudu, ana maana kubwa kweli kweli. Ameumba wadudu wengine unaweza kufikiri labda hawana maana, lakini kumbe kuna mafundisho pale pale, ukiwaangalia utagundua. Mfano wa nyuki, ile nyuki ukiangalia kazi wanazofanya mpaka kuja kupatikana asali, hafanyi mmoja, hafanyi mmoja hata si moja. Yaani kila mmoja pale katika nyuki unaona wamerundikana, wanaruka wengine, mwingine yuko kwenye kukumbatia tu ile ya masenga, lakini harukii kazi ya mwenzake ile aliyopewa. Sasa sisi leo kama alivyosema mwenyekiti kwamba nani, mara nyingine watu tunaingiliana ovyo. Sasa ukiingiliana ovyo, hata kama ni kwenye uwanja wa mpira, basi lazima mfunge, hata kama mko wachezaji wazuri. Sasa wewe unakwenda namba ya kule, wewe sio hapo umepangwa ukae namba 2. Sasa wewe namba 3 unaenda kutafuta nini kule? Wewe umekuwa unawazibu, unaenda kutafuta nini? Kwa hiyo matokeo yake mnafungwa magoli ambayo msikuwa msifungwe. Sasa mara nyingine sisi tunafungwa na shetani bila kujua tumefungwa na shetani. Kwa sababu wewe mahala ulipoona ambapo hauko unapatamania pa nini? Aidha kama unaona pale na wewe pana jambo la kuweza kuliweka, basi umwite mshauri, mwite basi wale wako pale, sio wewe ujifanye wewe ndio msemaji, mwite mshauri bwana. Bwana samahani kwa wewe bwana, simu mwenzangu na nikongoza mwenzangu, lakini naona kule unaenda vibaya. Hebu mimi nilikuwa na wazo moja mitatu. Wallahi tungefika mbali. Leo tukiangalia, unajua Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu anapenda wale waja wake wanapofanya huduma za jamii. Mwenyezi Mungu amemleta mwanadamu, kila mwanadamu duniani ana maana kwa mwenzake. Sio analeta tu maana, ana maana ya huduma. Kwa hiyo kodi ya kuja duniani sisi kwa kila mmoja wetu ni kuhudumia wenzako katika masuala ambayo ya kuleta maana katika maisha yao na kuleta faida katika maisha yake. Ndio maana leo panapatikana wafuga bangi. Alianza labda mmoja, wale wa kutumia madawa. Alianza mmoja na yeye akawa kwa kuwa amekuja kwa huduma hiyo. Na watoto wanachama bana, oya oya kidogo kama utani mtu anakolea. Hao ndio ambao wanafanya maasi. Lakini baadaye mtu anapata nini? Wafuasi. Sasa leo hii ni dini ya haki imeshindwa kwenda mbele, hatuna huduma za jamii. Leo ukiangalia hata chekechea mwenyekiti hatuna, hata ile chekechea tu ya kwamba watu inatushinda. Si kwamba inatushinda kwamba hatuwezi, hapana, ni ile tu kuingiliana, kila mmoja anakuwa yani kama vile ana ubabe fulani, mimi nikikaa hapa ndio hivyo hivyo, ndio nitakapoamua mimi ndio hivyo hivyo. Lakini kumbe kuna mwingine ambao anaweza kukupa ushauri mzuri, lakini hata alikubete hana. Kaletwa na Mungu, kaletwa na Mungu. Sasa waweza kujua na maana gani? Msikilize, usimbeze, usimdharau, anaweza kukwambia jambo ambalo ukashangaa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa sababu hii hilo moja ambalo umetukumbusha, na kila mmoja ndugu zanguni awe na katiba. Katiba iko vizuri kweli kweli. Tungetumia hiyo katiba kwa matendo, ina maana tungezalisha asali. Leo mimi naenda vijijini, nadhani hata ushahidi huko hapa. Hawa wazee wa watu miaka dahari hawakuwa na dini hawa. Miaka dahari, yani ina maana labda tusingetembea kule, hawa wangekuwa makafiri, Mungu angetupea jahanamu kwamba nyinyi mmekalia dini mjini. Hao wengine wanaitaka.
Alafu baadaye wao wanaamua washirikiana. Sasa mmewapelekea ili kwenda kuelekea mmewapelekea. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni kukaa kwamba mjini kuombania mimi labda hapa niwe hivi, hapa niwe hivi, hapa kuna mandazi, hapa nani, sawa kabisa. Je, uko kwa ajili ya Mungu pale kweli? Kwa hiyo tukifanya huduma za ambazo za kijamii, Mungu atafurahia. Leo ukiomba dua hata kunuti 200, wasema Mungu waangamize wazungu. Mara nyingine asiwaangamize kwa sababu hao wanalea mayatima. Wanaangalia hiyo wanafanya huduma, wanajenga mashule hao misheni. Misheni, si nasema kwamba na dini ambayo kidogo Mungu labda haijui, samahani. Si ndio wanadamu, si Mungu ndiye atajua mbele kule. Lakini angalia huduma ilivyo kama alivyosema mwenyekiti. Kila msomi mkubwa hata wa Kiislamu ametokea kwenye kanisa. Kila msomi kwa sisi, kwa nini tusilifanye na sio? Je, tunashindwa wapi? Ukisema kwenye barabara kila gari kumeandikwa mashallah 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 mashallah. Mmoja msomi mmoja amekaa pale sema mashallah ni tajiri kweli kweli. Maana kila mashallah hapo ni mashallah ni tajiri kweli kweli. Tumsikie huko pale kwa chacha kila gari imesoma mashallah mashallah. Kumbe lile limeandikwa aya ya Kiislamu. Alafu bado ukiangalia ile andiko lako imekosewa. Yaani unagundua kumbe Waislamu wengine hata elimu hawana. Unakuta hata ile imeandikwa ukileta kwenye Kiarabu sasa imekosewa. Kwa hiyo ile gari mwingine anaweza kupata ajali maana aya Mwenyezi Mungu imekwenda kinyume na namna ambayo itakiwa tafsirike. Kwa hiyo ndio nasema kwamba ni ina maana Waislamu tuko vizuri. Sasa je, tatizo limetokea wapi? Tatizo liko wapi? Kwa nini tusiwe na nasari zetu? Kwa nini tusiwe na mashule yetu? Unaona leo hapa mimi vijijini kule na nimefika fika kule watoto mfano wanasilimu kama alivyosema mwenyekiti. Unajua kila mtoto anatakiwa mdanganyie kitu fulani. Ukienda wasema watu nataka hijabu, basi mimi wengine napiga kwenye mfuko wangu. Hakuna namna sasa. Sasa ukiwaambia Uislamu mwingine anaanza bana sasa mahijabu haya ya nini? Ya nini wewe watoto ndivyo walivyo. Wewe hilo tu atavaa mwingine alafu mwingine anafurahia kwamba kumbe vazi zuri bana. Unaweza kutangaza dini hata kwa hijabu hizo zo watoto wakaona hapo ikatangazika kuonekana ni dini nzuri kwa hijabu hizo hizo. Lakini kwamba hatushirikiani, bali wengine natoa mfukoni mwangu, niko maskini sio kwamba la, lakini anasipikajua kwa haya Mungu asema pigana kwa mali zako na nguvu zako unapata mbali. Walale njaa, lakini hapo nikute kwa hili huenda na mimi nikajitetea mbele za Mungu nikabula nitabaki peke yangu, haya mengine nitaacha. Basi lakini dini inapokelewa vizuri vijijini, tena vizuri kabisa. Lakini kama tutakaa tu hapa hatuitangazi, akabakia ni mtu mmoja, wengine hawaigundui hilo, basi na mimi niwatangazie, nisindue hilo. Vijijini ndugu zangu, ni watu wanataka dini. Ushahidi hao waulizeni wako hapa. Watu wanataka Uislamu. Wasukuma sasa hivi wamegundua kwamba Uislamu ndio dini ambayo inakwenda kweli kibinadamu, kiubinadamu wa kweli. Sasa ni kwamba nini? Tukishikamana, kila mmoja anakaa upande wake. Mimi nikipata kule labda kitu inahitajika, basi nikimwambia imamu na yeye ajue kwamba ashughulike kwa Waislamu, ndio na Waislamu, alisifu vizuri, alitangaze vizuri na waumini wafaye wafurahie. Lakini mimi nafika kwa imamu wangu, yeye tena wewe na kwake kosa. Inakuwa kwa lazima tuende kwa pamoja ili tutengeneze ile asali. Si ndio tutengeneze ile asali inayotakiwa. Hao huko mabana wanalima kweli kweli, wana mipunga, Mungu akijalia wana mipunga, wana mtama. Akija kujua nini mwambie atoe zaka, anatoa. Anatoa mchango, anatoa. Wala bila wasiwasi. Kwa hiyo unaona tunajenga Uislamu kwa vitendo, isiwe kwa maneno. Mwanadamu anataka matafsiri ya vitendo, sio maneno. Kwa vitendo ndio wanaelewa vizuri. Ndio wanaelewa vizuri. Mara nyingine mimi naenda bila kanzu ili kama nilingana, sio kama sina mangine ngoja, sio naenda kama hivyo hivyo wanaanza sababu ndio wana watanidai makanzu. Wale huyu naenda hivyo, sio nifanye mbaya, naenda nao kwanza, sio nasema kumbe Uislamu ni kanzu. Kwa hiyo ukimwambia usimita nataka na kanzu hapo bwana. Wewe mbona unakwenda kwanza hivyo ili ulingana baadaye sasa akija huko akajua maana, basi yeye umemweka vizuri pamoja na vizazi vyake na watoto walionao. Kwa hiyo tunazalisha mara nyingine Uislamu kupanua nini? Ule wigo, kupanua tu ule wigo. Kwa hiyo huku sasa hivi Mwamagembe alhamdulillah tuna msikiti tayari kwa kuwa bana watu hivyo. Mara nyingine uonyeshe simu kidogo hata mbali, jamani kuna moja vitatu, watu wanakuitikia haya. Anatengeneza msikiti huku sasa hapa kuna Magusa, kuna hapa Rubaga, tuna uwanja wetu kama alivyosema, sijui kama kuna kumbukumbu katibu nadhani wanaojua. Kuna uwanja wetu sasa umebakiana sio na miaka mingapi toka tuchukue. Sasa ilikuwa hamna Waislamu, nikabidi ngoja niende. Nimekwenda mpaka sasa hivi na watoto 120 nadhani katibu 100 ngapi watoto hao wangapi ambao wameruhusiwa na wazazi wao wa Kristo, lakini wameruhusu wallahi kwamba mimi mtoto aendelee na dini mwenyewe hiyo, mimi niende kanisa, lakini hebu ngoja tutawanyike kote kote tuone kuna kuaje. Kwa hiyo baadaye wataona wale watoto wakibadilika na huyu mzazi mwenyewe ngoja na mimi, kumbe mwanangu amekuwa na adabu hivi.
Mwanangu amekuwa vizuri. Kwa hiyo baadaye hata pale tunaweka msikiti. Kwa msikiti basi mtu akishinda kanisani asiende upagani, arudi kwenye Uislamu, anaweza kaona huku kukampendeza. Kwa hiyo ni moja ya kuchangia kwenye amani vijijini, watu wanauana kwa maeneo. Kampaka kidogo wallahi wanauana, hawana dini, hawajamjua Mungu. Yeye anaona eneo hilo ndio linamdumisha, kumbe hajamjua Mungu. Jambo dogo aenda kwa mganga, yeye unalogwa wewe, unalogewa tayari mapanga. Ukiwapeleka kwa hivi hivi kwa siku moja waweza kujua, hebu tuwajenge kwenye dini sasa, tuwajenge kwenye dini vizuri, wamuelewe Mungu, wajue wameumba kwa ajili ya kuabudu Mungu, sio kuja kulima maeneo ya Mungu tu, sio kuja kufuga tu, wajue kwamba kumbe nimeletwa kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo wakijua huyu watatu na yeye ana marafiki zake, ndio tunaenda Uislamu, na yeye ana marafiki ambao wanaelewana. Wana wewe kwenye mapombe wanaongea hilo hilo, maana mimi nimeingia kwenye Uislamu na wewe vipi, na mimi nataka bana. Vipi? Nasema nyingine sema na kina mama hapo. Basi wengine wanasema vipi wewe, sina katana nyama mama, Sheikh amesema utachinja wewe. Usema ukiwa Muislamu unachinja bana. Kwa hiyo mtu anaona kumbe na kwenyewe ni rahisi. Kwa hiyo sasa mimi nachoomba ni kwamba kama alisema mwenyekiti, hebu tujali wote tusimamie kama mwenyekiti, hebu tushirikiane, hebu tuheshimiane kwa kila daraja. Ukiona mwenzako amekosea, usiende kumsema pembeni kwenye makarata au usimseme hivyo, unaharibu kila kitu. Hebu wewe njoo muone mwenyewe mhusika bana, mimi nilikuwa na swali moja mitatu, wallahi tutaenda, wallahi tutaenda vizuri. Lakini kutegea kwamba akikosea ndio hapa hapa kama nilivyosema mwenyekiti, ngoja hapa hapa ndio nimmugue. Unaharibu watu 20 kwa kupitia huyo huyo, wewe bila kujua umeua 20 ambao walikuwa wameheshimu dini, wala kuona kumbe iko hivi, kumbe hii ni kugombana gombana tu, kumbe hii ni kuuliza mabunduki tu. Kwani niliuliza mabunduki watu wanauliza kwa vijana, hamna. Ilikuwa kuna jamaa alikuwa anaenda kuwinda swala. Mimi niongea uongo pia si una maana kidogo. Sisema labda sina mgombana watu waanze kuacha dini kwa sababu hawajui kiundani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mwenyekiti, karibu sana. Na mimi inshallah hapa nitachukua na namba yako, tutakuwa mara nyingine namba ya katibu ninayo inshallah. Ila wakati taarifa nampa niko hivi, nimefika hapa, nimefika mahala hapa. Kwa hiyo inshallah huko nakusha kabisa kwa nisirefushe. Basi naomba kule mtafutie kama atapatikana wadhamini jamani, kwa kupitia shekha wangu wa wilaya, hebu tafuteni wa kunisaidia zile hijabu. Hijabu napeleka wachache, wengine wanaanza kulia. Wengine watoto wanaanza kulia. Unaona kama mbona mimi sijapata, naambia ngojeni naenda nakusanya pole pole. Lakini mimi natoa mfukoni mmoja, naambia ngoja naenda nakusanya pole pole. Hebu nisaidieni kwa hilo inshallah. Allah tuwabariki inshallah, kwa sababu hatuwezi tukatoka wote kwenda kutangaza dini. Unapatikana mmoja na hangaika, basi wote muunge mkono kwa jambo lingine ambalo unajua kama hili mimi naweza kuongea na fulani akalinusuru hili. Watoto na watu wa vijijini wanataka Uislamu, wala si wadanganyi. Wanataka Uislamu vizuri, Wasukuma wala hana utani tena. Wameshajua ni dini kweli ya mwelekeo, haina majini wala haina kula utumbo wa mtu, wameshaelewa. Sasa tuwazindue sasa, na vile vile tunaenda kwenda kwa kusoma ili wajue na kusoma kabisa. Sio usimisha maya asome na asome baadaye na yeye ataendeleza kule. So inshallah tuwe pamoja. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.